Lakini taarifa imetoka hapa kwamba sasa Zanzibar kwa ujumla tunapambana na madawa ya kulevya, na mimi kwa niaba yake nawashukuru sana kwa kutuunga mkono kwenye vita hii ya madawa ya kulevya. Lakini mmetuunga mkono pia kwenye vita ya rushwa na vita nyingine zote ambazo Mheshimiwa Rais amezisimamisha. Kwa tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Ujenzi huu wa nyumba 12 kwa awamu ya kwanza, lakini jumla 36 si jambo dogo. Na nilikuwa napiga mahesabu hapa, tumeambiwa kwamba nyumba hizi za awamu ya kwanza zitakapomalizika zitaweka askari 72 wenye familia, lakini watakuwa ni 144 wasiokuwa na familia. Sasa ukichukua kama mlivyosema kwenye risala yenu kwamba jumla ya askari walioko Pemba ni 413 mpaka 15 labda, ukitoa 200 wenye makazi, ingawa makazi yenyewe hayana hadhi ile, bado yanataka ukarabati, lakini ukitoa 200 unabakiwa na askari 272 hawana makazi au 141 hawana makazi, kwa sababu ukichukua 200 na wale 72, 272 watakuwa na makazi baada ya mradi huu kuisha, lakini bado 140 na karibu 150 hawatakuwa na makazi. Kwa hiyo ni muhimu kumaliza ujenzi wa nyumba hii, nami kama nilivyosema, serikali tutalisimamia hilo, tumalize ujenzi wa nyumba hizi. Lakini niwapongeze sana kwa staili mliotumia ya kujenga nyumba hizi. Nyumba imara, nyumba kubwa, nyumba nzuri, lakini kwa gharama ndogo. Na ni kwa gharama ndogo kwa sababu kama tungeingia kwenye tenda kujenga nyumba hizi, gharama zinazotumika kujenga nyumba hizi tungejenga nyumba 6 labda badala ya 12. Nikitambua kwamba uwekaji wa jiwe la msingi hapa katika hatua hii itakuwa ni chachu kwa pande zote. Chachu kwa jeshi la polisi kujenga haraka, lakini ni chachu kwetu sisi kuweza kutafuta tena zaidi kwamba huku ujenzi unaendelea.
Hatutathubutu kushirikiana na mdau asiyokuwa mwerevu. Mdau ambaye asiyokuwa mwerevu ni adui wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hii inanipa faraja kwamba Tanga Cement kuwepo hapa, mjue kwamba tumeshawaona kwamba nyinyi wadau werevu. Na wahenga wanasema unaichumia naye juani ndio naye kivulini. Kwa imani yangu serikali basi itaangalia wadau werevu hawa inapokuja miradi mbalimbali ya serikali katika kuweza kutumia bidhaa zao. Sio pigi debe, lakini hayo maneno amesema wahenga, sikusema mimi, nimesema kama hizi.
Hali ya nchi yetu ni shwari na ni shwari sana, ukiacha haya mapungufu ya hawa wachache wasiotaka kuitendea haki nchi yetu ya Tanzania, ambao wanapiga kelele kwenye mitandao. Sisi chombo chako cha dola tuko timamu sana na uwezo tunao, na kwa sababu wananchi wengi hawashabikii hili, wote tunajua umuhimu wa amani, lakini watu wachache au kundi la watu wachache wakitaka kuharibu amani ya nchi yetu, hatutakubali, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Ukishakwenda kwenye uvunjifu wa amani tayari umekuwa ni mhalifu. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukishakuwa mhalifu manake lazima tudili na wewe kama mhalifu. Na ndio maana huwa nawaambia police officer akishajiingiza kwenye ujambazi, lugha ninayosema huyo sio police officer tena, ni jambazi. Lazima tunadili naye kama jambazi. Lakini at the same time mwanasiasa anajua siasa yake, akijiingiza kwenye swala la uhalifu, treatment yake tutamshughulikia kama mhalifu. Na sisi hatudili na wanasiasa, hatuna ugomvi na mwanasiasa, sisi tuna ugomvi na mhalifu.